Naambiwa lazima ni kwanza nitafute pesa, but pesa ilikosekana.
Tumejaribu kuchangachanga tukaweza kulipa pale elfu 40,000. Sasa ikabakia kitu 60 something. Sasa bila alipewa ruhusa, ile bili iliweza kuendelea kupanda na tunatarajia bado itaendelea kupanda juu ya gharama ya mochari.
Ilikuwa wiki ya kwanza alipewa ruhusa kwenda nyumbani, tukapewa bill ilikuwa imekaribia 100K.
Sasa tunasikia tena amekufa. Sasa wakati ile alipelekwa mochari ya Kiambu akaambiwa hakuna mambo ya kutoka.
Mi nikisema kwangu ona ati si ati niko na pesa ya kwenda kulipa hiyo ingine ati imebaki, hapana. Na sasa mi ndiye mkubwa wa hawa watoto sasa, lazima nipambane sasa na wao.